ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Innal abda, hakika ya mwanadamu, yajibu alaihi, inalazimika juu yake, muraqabatu jawarihihi, kuvichunga viungo vyake yeye mwanadamu, wa hajzuha anil harami, na avizuie viungo vyake visimpelekee katika kuyafanya ya haramu. Fa innahu yanbaghi lahu muraqabatu khatarati qalbi, hakika inampasa achunge wasiwasi wa moyo wake. Fa innaha albidayatu likulli ma'siya, hakika ya wasiwasi wa moyo wake ndiyo chanzo cha kila maasi anayoyafanya. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa achunge wasiwasi aliyokuwa nao katika moyo wake. Qala Abul Abbas ibn Masruq, amesema Abul Abbas mtoto wa Masruq, man raqaba Allaha fi khatarati qalbihi, mwenye kumchunga Mwenyezi Mungu katika wasiwasi wa moyo wake, asamahu Allahu fi harakati jawarihihi, atamuhifadhi Mwenyezi Mungu katika matendo yanayofanywa na viungo vyake. Ikiwa una sifa ya kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala, kabla haujafanya lile tendo, ikawa tayari umemweka Mwenyezi Mungu mbele, nitakapolifanya tendo hili Allah atanifanya nini? Nitakapolifanya tendo hili Allah atakwenda kuniadhibu kwa adhabu ya aina gani? Kabla hujalifanya lile tendo, unaanza kutembeza mawazo na fikra na wasiwasi katika moyo wako. Ikiwa umemchunga Allah subhanahu wa ta'ala kwa mawazo na wasiwasi uliokuwa nao katika moyo wako, basi Mwenyezi Mungu anakulinda na anakuhifadhi viungo vyako visiende kufanya matendo yaliyokuwa machafu. Maneno haya ukiyataka, nenda kwenye kitabu kinaitwa Sifatu Safwa, ukurasa 319. Waqala Abu Turabi An-Nakhshabiyu, ihfadh hammak, hifadhi mawazo yako, fa innahu muqaddimatu al-ashya, hakika ya mawazo ndiyo utangulizi wa kila kitu. Faman sahha lahu hammuhu, yule ambaye mawazo yake yatakuwa mazuri, sahha lahu ma ba'da dhalik, yatakuwa mazuri yanayokuja baada ya mawazo yake, min af'alihi wa ahwali, kutokamana na matendo yake na yale mambo na hali zake anazozifanya. Chunga mawazo yako, hifadhi mawazo yako. Mawazo ni kitu kimoja cha thamani sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa unapoyahifadhi yale mawazo na zile fikra zako, ikawa unakusudia kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri, baada ya mawazo yako mazuri yale, lazima matendo yatakayokuja ni mazuri. Kinyume chake, ukishindwa kuyahifadhi mawazo na fikra zako, baada ya hapo kunakuja matendo yaliyokuwa mabaya. Nenda kwenye kitabu Dhammul Hawa Libni al-Jauzi, ukurasa 144 utakwenda kuyapata. Waqala Abu Hafs An-Naisaburi, amesema Abu Hafs An-Naisaburi, man lam yazin af'alahu wa aqwalahu, yule ambaye asiyepima matendo yake pamoja na maneno yake, fi kulli waktin, katika kila wakati, bilkitabi wa sunna, kwa kupitia Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, walam yattahim khawatirahu, na wala hazituhumu hisia zake, wala hazituhumu fikra zake, wala hatuhumu wasiwasi wake katika moyo, fala yuadda fi diwani rijali, mtu huyo hawezi kuhesabiwa kuwekwa kwenye vitabu vya wanaume waliokamilika. Watu wenye hikima wana maneno mazito sana. Tunafundishwa hapa ya kwamba yule ambaye kwamba atakwenda kupima matendo yake anayoyafanya, je, Hii amali ninayoifanya inanasibiana na Qur'an? Je, hii amali ambayo ninayoifanya inanasibiana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kisha ndiyo ayafanye. Au haya mawazo niliyokuwa nayo, hizi fikra nilizokuwa nazo, je, zinaendana na mafundisho ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Baada ya hapo yale mawazo na fikra akaja kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Huyu ndiye mtu ambaye anaandikwa katika vitabu vya wanaume waliokamilika. Lakini yule ambaye atakuwa anafanya amali zake hataki kujua madha yaqulu Allah wa madha yaqulu rasul, mtu huyu moja kwa moja hayumo katika madaftari ya wanaume waliokamilika. Nenda kwenye kitabu Ar-Risalatu Al-Kushairiyatu utayapata maneno haya kwa nambari 69. Waqala Abu Uthman, na amesema vile vile Abu Uthman An-Naisaburi, man amara sunnata ala nafsihi qawlan wa fi'la, yule ambaye ataimarisha sunna katika matendo yake na katika maneno yake, nataka bilhikma, atakuwa anazungumza maneno ya hikma na maneno ya busara. Ukimwona mtu anaimarisha sunna, ameshikana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qawlan wa fi'la, kwa kupitia maneno na matendo anayoyafanya, tambua moja kwa moja maneno atakayoyazungumza yatakuwa ni maneno ambayo kwamba ya hikma, maneno mazuri ya kumridhisha Allah jalla fi'ula. Waman amara alhawa ala nafsi, lakini yule ambaye ataimarisha matamanio yake katika nafsi yake, nafsi yake inavyomuamrisha ndivyo anavyofanya, nafsi yake inavyomtaka afanye ndivyo anavyofanya, qaulan wa fi'la, kwa maneno na vitendo, nataqa bil bid'a, mtu huyo itakuwa kazi yake kila akikaa anazungumza mambo ya uzushi, mambo ambayo hayapo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hayapo katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nenda kwenye kitabu Ar-Risalatu Al-Kushairiyatu ukurasa 82, hayo maneno utakwenda kuyapata. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.